Bado Harmonize ameendelea kuonyesha kuwa ana makucha yake na yeye ni mkubwa. Hii ni kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anaendelea kuonyesha kuwa yeye ni mtaalam kwelikweli kwenye masuala mazima ya kuzungumziwa. Yani mara kadhaa amekuwa akizungumziwa na watu wengine, lakini yeye ameacha kuwazungumzia kwa sasa hivi. Kupitia Insta story ameshare hivi maneno mengi sana ambayo ameandika. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Niko hapa kukusomea kile ambacho amekiandika, lakini pia kukwambia ni namna gani ambavyo ufafanuzi ulivyo, ni kitu gani ambacho Harmonize amekimaanisha. Huenda haujaelewa kitu ambacho amekimaanisha humu. Sisi kama timu ya Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Toshikago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia, alafu kuleta katika nchi zote Afrika Mashariki, kwa maana kwamba Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Ofisi zao zinapatikana mtaa Huru na Msimbazi, Kariakoo. Fahamu au jua hili kwamba usafiri ambao unakusaidia wewe kutoka Dar Mbeya au Mbeya Dar kwa gharama nafuu, lakini kwa mabasi ya VIP ni Achimwene pekee. Wameleta mabasi mapya kwa shilingi 55,000 tu ya VIP. Ofisi zao ziko Mabibo, Mbezi pamoja na Mbeya mjini. Watafute hawa kupata huduma bora ya usafiri. Lakini pia nikupe wewe ambaye ufahamu kuhusiana na Sit Movie. Hawa ni wauzaji wa movie aina zote, Sit Movie. Huduma zao zinapatikana popote pale ambapo wewe ulipo kwa njia ya online ndani na nje ya Tanzania. Ofisi zao zinapatikana Tabata Mwananchi, mtaa wa Magengeni, na Tabata Kimanga, mtaa wa Mandela Juu. Hii ni posti ambayo ameishia Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Ameandika mengi sana, na kitu kikubwa ambacho chini amekimalizia ni kusema kwamba star wa kike mwenye vigezo kama vyake ndiye anaweza kufunga naye ndoa. Ameandika hivyo hapa na kusomea. Amesema kwamba hizi nyakati zangu konde, imefika wakati nikiacha kuzungumzia mtu au kitu basi kinapotea kabisa. Mungu amenipa hiyo nguvu na ninajua. Ukitaka kujua hilo, jiulize kipi kinaweza fanyika kwenye nchi hii nisitajwe au nisihusishwe. Ujue hakihitaji nguvu kubwa. I'm sure unajua vitu vingapi au watu wangapi nilioacha kuzungumzia huwasikii tena, na unawajua wangapi na unawajua watu wangapi unawajua kupitia mimi. Star wa kike mwenye vigezo kama vyangu ndiye naweza funga naye ndoa. Hayo ni maneno ya Harmonize kupitia Insta story yake. Ameshia muda mchache uliopita akizungumzia hilo, kwa maana ya kwamba anasema yeye bwana, bila shughuli yoyote kufanyika, bila yeye kutajwa, basi haiendi na haitovuma. Amesema kwamba watu wangapi mnajua nyinyi ambaye yeye ameshawahi kuwazungumzia kupitia sehemu mbalimbali na vile vile ikawafanya wao wawe wakubwa. Nikukumbushe tu Angela pia alikuwepo, Konde Gang, Country Boy, Killy na Chidi walikuwepo, sasa hivi Ibra amebaki. Kwa hiyo ni vingi sana ambavyo anavimaanisha hapa, hususan ni tamasha la Wasafi Festival, pale ambapo Rayvanny alimtaja Harmonize mkoani Mtwara na kusema kwamba wanaompenda Harmonize anyoshe mikono juu, lakini pia pale ambapo Badi Mario alipomtaja Harmonize mkoa wa Mtwara, sio kwa ubaya, alimtaja vizuri na namna fulani ya kuonyesha kwamba wana appreciate kile ambacho anafanya mkoani ambapo Harmonize ametoka au amezaliwa. Kwa hiyo vikubwa vinachoendelea hapa ni kwamba yeye anazungumzia haya kwamba yeye asipozungumziwa basi jambo haliendi. Lakini cha mwisho ambacho amekimalizia na kimewapa watu maswali mengi ni kwamba star wa kike ambaye ana vigezo kama vyake ndiye ambaye anaweza kafunga naye ndoa. Je, anamaanisha kwamba mtu ambaye yupo karibu yake na anaweza kuwa naye karibu na kuwa pamoja kufanya naye kazi, au anamaanisha uhalisia kwamba star wa kike mwenye vigezo kama vyake ndio ambaye anaweza kufunga naye ndoa kweli? Yani kwa maana kwamba Harmonize anataka kufunga ndoa. Hayo na mengine ambayo unataka kuyafahamu, endelea kubaki hapa Mpenja TV ili mimi nikuletee taarifa zaidi kuhusiana na yale ambayo Harmonize anaandika kupitia Insta story yake. Niambie wewe kuna comment hapo kwa hichi ambacho amekiandika, uelewa wako ni upi, umeelewa nini, lakini pia umechukuliaje? Ni kwamba kweli Harmonize asipozungumziwa basi kwa namna yoyote ile lazima jambo lisiende au lifeli kwa namna hiyo. Niandikie wewe kuna comment hapo. Mjumbe wa burudani, naitwa Dylan, sauti pekee ya mjumbe wa burudani. Hakikisha kwamba una subscribe kwenye YouTube channel ya Mpenja TV hapo, bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye hujui kuhusiana na UBA, Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Kama unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika pale kujipatia elimu bora ya uandishi wa habari kwa gharama nafuu, lakini kwa ubora ulio juu sana. Vunja Bei, hawa ni wataalamu wa kuuza nguo mpya, t-shirt kali, pants kali, jeans kali, lakini pia wanauza jezi za Simba na Yanga pamoja na Singida, wapo Sinza pamoja na Kinondoni mikoani pia wanapatikana. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV ya kiburudani.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.